Mtazamaji wa Boncena Online TV, kama tulivyowaambia, tupo msibani kwa Mama Abduli aliyekuwa mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, amefariki dunia, na hapa ni kanisani ambapo mwili wa marehemu unaagwa. Ungana nami wako mtangazaji Boncena ambaye nakuletea msiba huu ambaye wewe hujafika msibani. Endelea kusubscribe Boncena Online TV ili uweze kuona nini kinachoendelea hapa msibani. Twende moja kwa moja, mwili wa marehemu ndio unaenda kutolewa, twenzetu. Mtazamaji wa Boncena Online TV, tupo msibani kwa Mama Abduli na pia pembeni yangu hapa nipo na msanii Duma ambaye pia ni kati ya wasanii ambao alikuwa anashirikiana na mama yetu marehemu Mama Abduli. Blaza Duma, habari yako?
Salamu.
Bana, pole kwanza kwa msiba.
Asante sana.
Duma, wewe ni kati ya wasanii ambao pia mlikuwa mnashiriki pamoja sana vizuri na Mama Abduli. So wewe binafsi ni kitu gani ambacho yani ukikaa unamfikiria Mama Abduli na kuondoka kwake kinakuwa kinakupenda sana?
Na kwanza ni mtu alikuwa na mchango mkubwa kwenye industry ya filamu. Ni mtu ambaye alikuwa akipewa nafasi ya kuigiza anaifanyia vizuri, kwa hiyo tunawapoteza wakongwe, lakini pia tunahitaji tungependa tumuone mpaka uzee wake. Unajua mwigizaji aishagi thamani, anazidi kuzeeka anapewa karakta ya uzee. Kama Mama Abdul alikuwa hajafikia uzee bado, alikuwa ipo kwenye level ya mama. Kwa hiyo tumempoteza mama yetu sana mpendwa. Kwa hiyo kikubwa kuliko yote tumeumia, lakini nataka tumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wewe binafsi mara mwisho kukutana naye au kufanya naye kazi ilikuwa ni lini?
Kumbuka ilikuwa mwaka jana mwanzoni, nilikuwa nimetoka Kenya. Unajua mwaka juzi nilikuwa niko busy sana Kenya na Tanzania, lakini mwaka jana mwanzoni mwanzoni hivi ya nakumbuka kuna sehemu tulikutana, tuliongea sana. Ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tunachati, tukapiga na simu hapa na pale, lakini baada ya hapo nadhani niambia jisikii vizuri, akawa anaumwa, lakini mimi nikaa na safari nyingi. Lakini kama unakumbuka mwaka jana ni mwaka ambao nilikuwa niko busy sana, nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi kama waandishi. Yeah, tulikuwa tunawasiliana tu nikiwa na event yangu na vitu vingine hapa na pale. Yeah.
Ni kitu gani hasa ambacho wewe ukikaa yani kwamba hakuna kama Mama Abduli ambacho unakuwa yani hata vision yako ukiona unaona kweli hapa Mama Abduli yani yupo Mama Abduli?
Yeah, Mama Abduli bwana, kikubwa zaidi bwana ambacho siwezi nimekiona kwake ambacho mama wengine hawana. Mama Abduli unapokosea ni hapo hapo anakuambia. Yaani Mama Abduli haweki kitu moyoni. Ukimkosea atakuchana, atakwambia biashara imeisha. Bwana, hii white, white, black, black. Sasa na maisha yanaendelea. Yeah.
Okay, pole sana Duma na pia kutokana na msiba huu pia naweza kuambia watu na ujio wako mwingine wa kazi au mwaka huu kimya.
Tuombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakuwa surprise kwangu. Kwa hiyo leo tusizungumzie sana mambo ya kazi, tuzungumzie msiba. Tuseme tu tulimpenda sana, ila Mungu amempenda zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Mtazamaji, huyo ni Duma, pia akazungumza jinsi gani alikuwa karibu na Mama Abduli, na tunaendelea kupata habari mbalimbali. Tuko msibani kwa Mama Abduli. Endelea kufuatilia Boncena Online TV. Asante.